Aliwauliza swali wanafunzi wake, watu kule nje wanasema mimi ni nani? Niambieni leo. Siku moja Yesu aliwauliza swali wanafunzi wake, watu kule nje wanasema mimi ni nani? Niambieni leo.
Wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine wanasema wewe ni mmoja wa manabii, na wengine wanasema kuwa wewe ni Eliya.
Nasi tumuite nani leo? Waimbaji wamuite huyu ni nani? Waombaji wamuite huyu ni nani? Na vijana wamuite huyu ni nani? Nasi tumuite nani leo? Waimbaji wamuite huyu ni nani? Waombaji wamuite huyu ni nani? Na vijana wamuite huyu ni nani?
Ndiye Kristo Bwana, Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme, anatawala juu mbinguni, anatawala duniani, ufalme wake wadumu milele. Ndiye Kristo Bwana, Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme, anatawala juu mbinguni, anatawala duniani, ufalme wake wadumu milele.
Petro akasimama kwa ujasiri, akasema bila hofu moyoni, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai, si kwa akili ya mwanadamu, lakini kwa ufunuo wa Baba wa mbinguni.
Ndiye Kristo Bwana, Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme, anatawala juu mbinguni, anatawala duniani, ufalme wake wadumu milele. Ndiye Kristo Bwana, Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme, anatawala juu mbinguni, anatawala duniani, ufalme wake wadumu milele.
Leo kanisani na mitaani, majina mengi yanatajwa, lakini wokovu ni mmoja tu. Hakuna jina jingine chini ya mbingu tulilopewa wanadamu ila jina la Yesu Kristo.
Ndiye Kristo Bwana, Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme, anatawala juu mbinguni, anatawala duniani, ufalme wake wadumu milele. Ndiye Kristo Bwana, Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme, anatawala juu mbinguni, anatawala duniani, ufalme wake wadumu milele.
Kwa machozi tunapiga magoti, kwa shukrani tunainua mikono, tunashuhudia kwa sauti na matendo, Yesu ni njia, kweli na uzima, na ufalme wake hauna.